Hello, karibu katika channel yangu. Naitwa Martha, ni mpishi wa keki. Hii ni keki ambayo nilikuwa nimejaribu. Huu ni unga, nauza na unga wa keki, natengeneza mimi mwenyewe. Hiyo ni grade A ambayo ndo nimetumia kupika hizo keki zinazoonekana. Hizo keki zinaitwa pound cake. Saa hizi recipe yake imebadilika, lakini mimi nimetumia ile ya zamani, nilitaka nione zinatokaje. Hivyo ni vya kupambia keki vya birthday, vipo vya aina mbalimbali, ila hivyo vimeandikwa happy birthday. Kwa huku Njombe vinauzwa 1000 moja. Kwa Dar sijui, ila nadhani kwa Dar vitakuwa bei rahisi zaidi. Hizo ndo keki ambazo nimepika, zilitoka tatu. Nilitumia recipe ya Prestige 250 gram, sukari 250 gram, mayai matano na unga gramu 250. Yaani pound cake vitu vyote huwa vinalingana. Kwa hiyo ndo unaona kile, yani ni 250 gram ni robo. Ni robo kilo. Sijazoea kutumia hii recipe, lakini keki zimetoka vizuri, lakini kwa mimi naona kama zimezidi margarine ambayo ni Prestige. Nitakata hii hapo ili muione. Hiyo chini nyeusi ni chocolate, nilichanganya na chocolate kidogo. So unaona juu, yani juu imetoka kama unga ulikuwa mchache. Kwa sasa hivi hii recipe ya pound cake imebadilishwa badilishwa, sio kama ile ya zamani, lakini mimi nimetumia ya zamani. Kama unavyoiona, kulika inalika, yani imetoka vizuri. Mimi tu sijaizoea, lakini kutoka imetoka vizuri, ila muonekano kwa juu unakuwa kama umezidi mafuta. Kwa hiyo hapo naendelea kukata kama mnavyoviona hivyo vipande. Flavor niliweka flavor ya coconut milk, vanilla na lemon. Ni nzuri kuchanganya hizi flavor, inatoa keki na ladha nzuri sana. Ingawa unaweza ukaweka moja, sio lazima ukaweka nyingi. Mimi ninauza na flavor, ndio maana imekuwa rahisi kwa mimi kuweka nyingi. Hicho kitabu pembeni ni kitabu cha recipe za keki mbalimbali. Kama unavyoona hapo nimeikata nikaionja, ni nzuri. Kwa wale wanaoanza ni recipe nzuri ya kuanzia. Hizi nilizipika, nilitumia recipe kutoka kwenye kitabu hicho cha pembeni unachokiona. Inatumia tu kiini. Kuna nyingine inatumia kiini cha yai peke yake, nyingine inatumia ute wa yai peke yake. Hiyo hapo ninayotumia kiini cha yai. Nimeikata hivyo kwa ajili ya kupamba. Nimebezi sana kupika plain cake, kwa hiyo nataka saizi nijifunze zaidi kupamba. Naweza kidogo, lakini nataka nijifunze zaidi. Hiyo ni buttercream ambayo nilitengeneza. Buttercream icing. Nilitumia Prestige, Kimbo na icing sugar katika kutengeneza. Niliweka kwenye friji kama unavyo, nimeitoa ili baadaye nipambe hizo keki. Hamna mteja wa hizo keki, ila nataka tu kujifunza kupamba. Kwa hiyo nimeshaandaa vitu vyangu vyote, baadaye nitapamba. Asanteni, karibuni.